Mheshimiwa mgeni wetu rasmi Dr. Stergomena Tax, Waziri wa Ulinzi, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi Jenerali Venance Mabeyo, waheshimiwa wageni wote mliofika mkimsindikiza mgeni rasmi, nanyi wakina mama wote, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Nichukue nafasi hii kweli kumshukuru Mwenyezi Mungu Baba yetu muumba mbingu na nchi, ambaye amewezesha tukio hili. Mimi sikufikiri kama lingekuwa tukio kubwa, lakini hatimaye limeweza kumfurahisha kila mmoja aliyefika hapa, hasa mimi. Kweli Mungu ni mkubwa. Nimshukuru waziri wetu Mheshimiwa Tax kwa kukubali kufika kuungana nasi wana Mwanza, na hasa ninyi wakina mama. Kitu harambee sio kitu chepesi. Mi mwenyewe huwa naalikwa mara chache kwenye harambee, na mara nyingi huwa naishia kumtuma padre, kwa sababu mimi kwa kweli sio bingwa kwa mambo haya. Sio mwongeaji sana na siwezi hata kuhamasisha nikawafanya watu wahamasike hatimaye waweze kuchangia. Lakini mgeni rasmi, jinsi ulivyokuwa umepanga safu yako, umepanga watu waliokusindikiza, hatimaye unaona mambo kama haya, kiasi kwamba wakina mama wakawa waongo. Hata mimi nilikuwa najua ni milioni 50, sasa nikaisikia hapo. Mimi niliposikia inatamkwa 100 nikasema labda mgeni rasmi ameongea nao. Lakini hatimaye yamewezekana. Mimi nakushukuru sana, asante sana, asante sana. Nakushukuru sana na kukupongeza kwa sababu bado ukayachukulia ni ya kawaida na ukahamasisha na hata ukakubali kuwa kusumbuka kiasi hicho, kwa sababu kukaa hapa kwa muda mrefu hivyo sio kitu chepesi. Mimi nilikuwa huko nyuma tayari nilikuwa nimeshachoka, mara unainama mara una ne. Nakushukuru sana mgeni rasmi, pamoja nawe na washukuru pia wageni wengine ambao wamefika pamoja kukusindikiza kwa utayari na ukarimu wao. Ni kweli kanisa linaundwa na haya makundi mbalimbali yaliyomo. Kanisa sio askofu tu na mapadri, ni pamoja na makundi mbalimbali, vyama vya kitume, vyama vya urika katika kanisa. Hao wote kwa pamoja tunalifanya kanisa na tunalijenga kanisa. Wakina mama daima huwa wako mstari wa mbele, na ndio sababu hata katika mahubiri yangu kwa kweli nilitaka nitumie nafasi hii kuwaomba na kuwahimiza, kwa sababu nyie kweli mkisimama kidete, mkasimama kikweli kweli, mnaweza mkabadili ulimwengu huu, ulimwengu ukaenda vyema. Hivyo basi niwapongeze wakina mama kwa kubuni jambo hili, na mlisema kwamba sehemu kiasi fulani cha hizo fedha zitaenda kuboresha mahali kwa askofu, sijui ni wapi. Mimi nawakaribisha sana, na kweli eneo langu ndo hili. Hapa na pale, hata na mimi wanashangaa kwa nini liko hivi. Kumbe wakina mama walishaona, ngoja tusubiri, inawezekana likawa zuri zaidi. Asanteni sana.
Nichukue nafasi hii kuwahimiza tu kwamba ni kweli hiki kitu tumepata, tukitumie vyema na yote kweli yafanyike kwa sifa na utukufu wake Mwenyezi Mungu, na wala sio kwamba kwa ajili ya kujionyesha kwamba wakina mama na nyewe mnaweza mkafanya kitu. Hapana, yote hayo ni kwa sababu ya utume, kuimarisha imani na kuinjilisha pia. Hata ndugu zetu hawa waliokuja kwa ajili ya kutusaidia kutuunga mkono, kwa kweli ni kwa sababu ya kuthamini imani yao, kuthamini imani ya watu na kuinjilisha. Unaona, wamefanya hivyo kwa sababu ya ukarimu na upendo kwetu. Kwa hiyo na sisi lazima tuonyeshe upendo huo na tuyarudishe yote kwa shukrani, kwa moyo wa shukrani. Hivyo basi mimi nazidi kuwashukuru, kuwapongeza na kuwatakia kila jema katika maisha yenu na katika utume wenu. Asanteni sana.